Idara ya masoko ya Azam FC imeendelea na jitihada za kudumisha mahusiano na vituo vya kukuza vipaji vya soka, hatua inayolenga kuwajengea hamasa watoto wanaochipukia kukifahamu na kuinadi nembo ya klabu hiyo. Safari hii timu ya masoko ya Azam FC imetembelea eneo la Pugu Kinyamwezi katika kituo cha Mvula Sports Academy na kujionea namna watoto wa kituo hicho wanavyopatiwa mafunzo ya kitaalamu chini ya uongozi wa makocha Abdul Ramadhani Mashine pamoja na Mwavanga Kiwelo.
Ni kauli mbiu inayoonyesha uhusiano kati ya ubora wa timu ya Azam FC na ubora wa bidhaa zinazozalishwa na kampuni mama ya Azam. Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji apone.
Tuseme kwamba ni ule mwendelezo wa ile kampeni yetu ya kimasoko ambayo tumekuwa tukifanya ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Sasa leo tuliamua tupite katika kituo cha michezo ambacho ni Mvula Sport Academy. Kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba tuna support vipaji vya watoto. Ukizungumzia Azam Football Club ni timu pekee ambayo imewekeza sana katika soka la vijana. Kwa hiyo leo tumekuja kuonyesha kwamba jinsi gani tuna support vijana katika kuonyesha vipaji vyao.
Ziara ya timu ya masoko ya Azam FC inaacha furaha na matumaini si tu kwa watoto hawa bali kwa jamii inayowazunguka.
Sasa hapa ni mwendo wa kupigana penati. Tunapigiana nini? Penati ndio kwenye ile swala, kipa anaona goli kubwa, mpigaji anaona kigoli kidogo. Kipa upo tayari? Upo tayari? Moja, mbili, tatu. Haya. Kipa anafanya kazi nzuri. Ukisikia sabu ya maana ndio hii. Unaambiwa sio msifie golikipa, msifie na mpigaji pia.
Katika kituo hiki cha Mvula nimejifunza vitu vingi. Nimejifunza nidhamu kwa watoto hapa. Watoto wana nidhamu nzuri sana, wanachukua maelekezo kutoka kwa walimu wao, ambacho nidhamu ndo msingi wa maisha ya binadamu.
Watoto tusimame juu, tuchukue position.
Mimi nitoe wito kwa wazazi kwamba wawalete watoto wajiunge na vituo vya michezo kwa sababu watoto wana vipaji. Mtoto akija katika kituo kama hiki hapa ndio kile kipaji chake kitaonekana na ataendeleza kipaji chake, mwisho wa siku atatimiza malengo yake kwa faida yake na kwa faida ya taifa kwa ujumla.
Nategemea hilo kwa sababu makocha wetu wametufundisha, wametukuza, yani tumekuwa tuna nguvu nzuri sana na tunakuwa tuna akili, tuna concentrate kwenye masomo, kwenye mpira, yani vyote. Tunafundisha kutoa pass, kudribble, kuchenga. Tunafundishwa adui hautakii kutumia mguu mmoja, tumia miguu yote, na ukitumia mguu mmoja, yani kama adui yupo upande wa kulia, unaenda upande wa kushoto. Vipaji vyao vinakuwa na natarajia wanaweza kusajiliwa timu huko za Ulaya kama vile Real Madrid, Barcelona.
Najisikia fahari kucheza katika klabu yangu pendwa ambayo inatufundisha vitu vingi hapa na makocha wetu tunajituma na tunajua tunachokifuata ni nini. Tunatamani na sisi baadaye kutoka katika klabu hii kwenda katika klabu mbalimbali kucheza mpira kwa ajili ya kutupatia kipato. Tucheze kama klabu ya Azam, Simba, Yanga na timu nyingine, timu kubwa. Nawashukuru sana makocha kwa kujituma kwetu, wadhamini kwa kila kitu. Nawashukuru wote kwa ujumla waliojitokeza kuja kutushangilia na kwa kila kitu. Asanteni sana.
Hapa katika akademi yetu mazoezi yetu yanatuelekeza kucheza mpira vizuri na Makocha wetu wanajitahidi sana kutuelekeza twende tukacheze timu zote huko mbalimbali kama Yanga, Simba, Azam na timu zote nyingi. Kwa ufupi mimi nacheza namba 8 au 9.
Sawa. Tukitoka huku tunapiga kulia, tukitoka kule tunapiga kushoto, maana yake miguu yote miwili icheze, sawa? Haya, tukae tayari.
Idara ya masoko ya Azam FC ambayo ilifika kwenye kituo cha Mvula Sports kilichopo Pugu Kinyamwezi, na unaona watoto wana shauku na wao kufikia malengo yao. Huu ndio umri sahihi wa kucheza soka na ni msingi mkubwa, na kikubwa ambacho amefanya idara ya masoko ya Azam FC ni kuwafikia vijana hawa ama watoto hawa kuona kwamba Azam inawasapoti nao vile vile na kuwajali watoto namna hii na kupeleka somo. Lakini kumbuka tu Mwavanga Kiwelo pamoja na Abdul Ramazan Mashine, wao ndi makocha ambao wanawanoa watoto wao kufikia katika malengo ya soka na wao pindi watakapokuwa katika ule umri sahihi sasa wa kushindana, lakini pale wanapatiwa msingi wa mchezo wa mpira wa miguu.